Na mtazamaji wa Kahoza TV, karibu katika Kahoza TV News Entertainment, ni katika ukurasa na upande wa burudani. Mimi ni Kahoza Junior na hii ni Kahoza Media. La kufanya ni moja tu, kusubscribe ili uendelee kupata taarifa zetu, na unapokuwa umesubscribe basi bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante. Baada ya kimya cha muda mrefu na sintofahamu zilizokuwepo baina ya msanii Harmonize pamoja na Rayvanny, sasa wameamua kuvunja ukimya kwa kuachia nyimbo ya pamoja, kwa maana ya kazi ambayo wameshirikiana wote kwa pamoja iendayo kwa jina la Sensema. Muda mchache kabla ya kuachia hii nyimbo ya Sensema, alionekana Rayvanny na Harmonize wakiwa sehemu wanapiga stori, na wakati huo wanapiga stori yakazuka mambo mengi, zikazuka comment na hofu kwa mashabiki wengi, wakazungumza yale ambayo walikuwa wakiyawaza haswa kuyazungumza, na kila mmoja alikuwa na neno lake na kujiuliza kwamba nini wanafanya. Kumbe mtego ulikuwa ni Sensema. Sasa miongoni mwa comments ambazo zilizuka na mastaa waliohoji ni pamoja na Wema Sepetu. Wema Sepetu yeye amezungumzia kuhusu kwamba kwa hiyo mnajikuta mmekuwa wa Marekani ghafla eh? Na akaweka emoji za kucheka, lakini pia akaja chini akacomment Privadinho, yeye akasema Mberekani pamoja na Mtwararekani mmoja. Ni miongoni mwa utani ambao unaendelea sasa. Huyu baba atawezaje kupromote nyimbo mbili? Huyu anajiita Gansley ni miongoni mwa mashabiki ambao haswa wameguswa na kile ambacho Rayvanny amekifanya baada ya siku chache nyuma kuwa ameachia nyimbo ya Nitambe ambayo inaendelea kufanya vizuri zaidi, lakini pia Dayo naye hajakaa nyuma au hajabaki nyuma, akakomenti chui kwenye peji ya Rayvanny. Na nyimbo hii ya Sensema ni nyimbo ambayo ndani ya risali moja ilikuwa na watazamaji 31,069 na ilikuwa tayari imeingia trending kwa maana ya namba 16 on trending for music, kwa maana ya trending zote duniani kote. Sasa mtazamaji wa Kahoza Media, umeipokea vipi hii kazi au wimbo huu wa Sensema ambao Rayvanny amemshirikisha Harmonize na muda mchache walionekana wakiwa pamoja? Of course kwangu mimi nimepokea vema. Kwako wewe umeipokea kwa namna gani na umeipokea kwa mtizamo gani? Je, una maoni gani juu ya kile ambacho Rayvanny amekifanya na Harmonize ya kuachia nyimbo pamoja baada ya kuvunja ukimya wa muda mrefu? Maana kazi yao ya kwanza na ya mwisho ilikuwa ni miaka takribani 4 mpaka 5 iliyopita. Niseme tu sina la ziada. Mimi ni Kahoza Junior, la kufanya ni kusubscribe. Pia endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter _KahozaTV, bila kusahau TikTok tunapatikana _KahozaTV. Asante.